Mheshimiwa, karibu kabisa.
The Minister for Internal Security, who has surprised many over the years by his ability to weather political storms and bounce back to the center of things, even after being dismissed by his numerous detractors, has already hit the road on a campaign trail to seek support for his presidential bid in 2012. Professor George Saitoti was today in Rift Valley to lay a foundation stone for Marakwet West District Headquarters, where he called on the local leaders and electorates to back his bid.
Wakati ambayo itafika mimi nitakuwa pale. Na ndio wananchi wajeni waambieni. Sasa nimekuwa makamu miaka 10 na ngapi? 3. Waziri wa fedha, waziri wa plan, waziri wa elimu, waziri sasa wa nini? Hivi juzi nilishikilia karibu mwaka mzima foreign affairs. Sasa mnataka niende wapi wananchi?
Najua yeye kwa sababu yeye anaelewa siasa, anajua kutime, anajua kutime, ametangaza wakati inaofaa.
The minister, accompanied by area MPs Boaz Kain of Marakwet West, Lucas Chepkitony of Keiyo North, and Gideon Konchela of Kilgoris, said it was time Rift Valley nominated a member of the Maasai to lead the country.
Sisi tutakuja kama jamii ya Masai kuomba ndugu zetu na kusema sasa sisi tunataka vile vile tuongoza hii nchi ya Kenya kwa muda. Mkiona waziri huyu amekuwa vice president ya Moi for 13 years na amekuwa hapa kila wakati being very faithful kwa nani? Kwa Moi, si ndio? Si mnajua? Je, nafikiri sasa ni wakati ya Moi kusema Saitoti tosha.
Hii Kenya ni kubwa na Rift Valley has a say. Rift Valley has a say in this country. Sisi tuko sawa sawa. With your more than 20, more than 30, 13 years of being vice president, wewe ndio unajua mengi. Unajua hesabu ya nchi hii yote.
The leaders, however, insisted that the G7 alliance needed to come up with the name of one candidate in order to start early campaigns in earnest. Dennis Okari, KTN Prime.